Tukaingia sasa kwenye script nyingine. Siku ya kwanza umeletewa script ya mchezo ulikuwa unaitwa Jahazi. Huu hapa, Bi Mwenda, wasifu wako ni huu, mama mchawi, roho mbaya.
Roho mbaya. Yaani walikuwa wananichanganya roho mbaya, uchawi. Yaani jamani, maproducer hawa sijui sehemu yenu ya Kiingereza hii. Hapana.
Tuanzie sasa ulipopata script yako.
Niliipokea. Lakini uzuri sasa nilikuwa na Chris alikuwa ananitia moyo. Na yule yule marehemu Odoba ambaye alikuwa ITV alikuwa ananitia moyo pia. Na wasanii wenzangu pia walikuwa wananitia moyo. Na ndugu zangu pia walikuwa wananitia moyo. We nenda hivyo hivyo, usiogope. Mimi nilikuwa naogopa. Kwanza mimi nilivyokuwa nacheza nikimaliza, alafu siku ya Jumamosi tukiangalia kwenye TV nacheka mwenyewe. Mpaka kuna siku kuna mtoto wa mdogo wangu alikuwepo ameshakuwa marehemu, akasema hivi kumbe shangazi we mchawi.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Yaani nijisikia vibaya, nilijisikia vibaya na kitu ambacho mimi sipo kabisa. Siku ambayo inambadilisha hao watoto wa Kemi. Huyo wa kiume nilikuwa simpendi.
Tusimulie kidogo kuhusu huo mchezo kwa wale ambao hawakuwepo waelewe sasa ili chimbuko lilitoka wapi
Chumbuko si ndio nakwambia Kemi alikuwa mkwe wangu.
kwenye mchezo wa Jahazi.
Ehe. Sembe mwanangu, mimi ni mchawi. Nataka kumpa mtoto, si ana watoto wawili wa kike na wa kiume, kilikuwa kinaitwa Nunu. Nikipe uchawi. Na ndio nilikuwa napenda kulala nacho. Sasa mama yake alikuwa hapendi. Unaona? Sijui naye alikuwa na madudu yake gani au vipi sielewi. Alikuwa hapendi mimi nilale na yule mtoto. Basi yeye akilala kule na yule mtoto wa kiume mimi nambadilisha kinyau.
Anakuwa paka.
Sekeseke ndio lilipoanzia hapo. Hizi kamera hizi hapana, hapana. Mzungu acha, mzungu mbaya. Kemi anakula sahani ya chakula mimi naibadilisha inakuwa majani. Sasa hapo usipigwe kweli njiani.
We.
Utapendwa na jamii gani? Wenyewe wanafanyaga siri. Sasa mimi naianika hadharani kabisa, kila mtu anaiona. We, hapana.
Ikawa sekeseke.
Nilipata cha moto. Nilipigwa.
We.
Nakumbuka nilipigwa hapo bungoni hapo. Pigwa kwenye mkono hapa. Yaani ulikuwa unatoa damu pa, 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 pa. Asubuhi, mchana tukaenda mazoezini, kaenda akasema jamani hapana, mimi hii kazi naiacha, kama kipigo chenyewe ndio hiki, mimi hapana. Yaani hivyo fika tu, kumbe marehemu Odoba naye alikuwepo, nikaanza kuwahadithia. Wakaniambia hapana, endelea. Akasema mimi hapana, tafanyeje, mimi napigwa nazomewa. Yaani ingekuwa sio kwamba haikuwa asili au kama nimeipenda kazi ile nimeipenda, ningekuwa sio Bi Mwenda tena hapa nilipo. Ningekuwa nimeshaacha. Maana ukipita watoto mchawi, bibi ana roho mbaya, hilo hilo. Nilikuwa nakusanya kijiji.